Thank you.
Thank you. Tafadhali tuketi. The family of the late Herbert Kariithi Macharia, Mama Plegia Macharia and Maina, our parish minister and the clergy, viongozi wetu wa kitaifa, Stephen Kalonzo Musyoka and Eugene Wamalwa, members of parliament, familia na wale wote ambaye wamefika. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Thank you very much, Mchungaji, for giving us this opportunity. Because I've spoken last on behalf of the political class, let me apologize. We have taken too long. I would like to shorten so that we give you the opportunity to continue with the service and the burial can proceed. Sisi tumekuja, Plegia and your children, to say pole. I came to the house in Karen following the tragic death of your beloved husband, your husband and the father of your children. We have come to wipe your tears. We have come together in solidarity to tell you pole. Tutakuombea Mungu akupatie nguvu. Vijana, mtashikilia mama wenu. Stay near your mother. Have time for her, take care of her. Na mchunge jina ya mzee, ile kazi yote alikuwa ameanzisha muiendeshe mkiwa na mama wenu. So Plegia, you have added responsibilities now, even as you pursue political office. Uko na kibarua kuongoza hii familia ya Bwana Macharia. I want to say that from the eulogy and from the tributes, I didn't have the privilege to know him, lakini ni mzee wa kuheshimika. Tumeona colleagues yake walikuwa pamoja katika UN, wamefika hapa na wametoa testimony, everybody has spoken. Lakini sisi tu ni kukupatia nguvu. What God has decided, we cannot change it. Ona kũritũhĩte o ũguo, Ngai arĩ o kĩ? Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Mimi nataka nimalizie kusema Mheshimiwa Eugene, usijali. Ruto na watu yake wanamulika mimi sana kwa sababu ya hii mlima Kenya. Najua hii mlima iko na kura milioni 6 na vile ninaona itaenda milioni 8, na hii kura imeamua, haijaamua itachagua nani, lakini imeamua na nani itafukuza, si ndio? Sasa Ruto is cornered from the mountain, from Lower Eastern, from Western, Nairobi, Coast, he is cornered. Amejipata pahali Moi alijipata 1992. Moi had been cornered in 1992. Lakini akakuwa mjanja sana. Na sisi hatukuwa tumeerevuka. Akakuja hapa mlimani. Hii kura ya mlima ilikuwa imemkataa yote vile imekataa William Ruto leo. Akapanga njama, akajua ndio nipite, lazima nigawanye hii mlima. Lazima nifanye kila kitu nigawanye hii mlima. Akafanya yake na wazee na nani na intelligence. Matiba akasimama. Akapata watu yote ya Murang'a, Kiambu, Nairobi na Nakuru. Kibaki akasimama akapata kura ya Nyeri, Kirinyaga, Laikipia, Meru and Embu. Jaramogi akasimama akapata ya Nyanza. Matiba akapata 1.4 million. Kibaki akapata 1 million. Jaramogi akapata 900,000. Ukijumlisha yote 3.3 million. Moi akapata 1.9, akawashinda wote. That is what happened. Hatukuerevuka. We repeated the same mistake in 1997.
Sasa kutoka hapo ndio wazee waliketi na watu ya kanisa wakasema, hapana, sisi ni wajinga. We are the majority, lakini tunagawanya. So 202 tukasema hakuna kugawanya. Watu wote wakakuja pamoja. Ndio Kibaki akapata 3.6 million against ya Uhuru ya 1.8. What is happening today? William Ruto na watu yake wanasema the only way they can have a chance ya kujaribu ni kugawanya hii kura ya Mlima Kenya. Isipogawanyika hata hakuna haja ya kusimama, kwa sababu hii milioni 7 ikiwekwa ya Ukambani milioni 3, ya Western milioni 4, ya Coast milioni 2, si ameenda nyumbani? So ile kazi yako naye ni vile atagawanya hii mlima, na ile mtu nazuia yeye kugawanya hii mlima ni kamuti hapa wa Munyoro kanaitwa Riggy G. Sasa hii mtu lazima awelekezwe makobora na fitina ati ni mukabila. The problem of Kenya is not tribalism. The problem of Kenya is theft of public resources, misappropriation of public funds, violation of human rights, killing of Gen Zs, selling of public assets. Lakini Ruto ana shift narrative ati shida ya Kenya na ukabila. There is no community that has a problem with any other community. So anataka kugawanya hii mlima ndio aone kama atang'ang'ana. Naye mimi na watu yangu tumekaa ngumu. In 2013 tulikuwa naunga Uhuru Kenyatta mkono. Peter Kenneth akasimama, alipata 40,000. Martha Karua akasimama sijui ngapi. The mountain had decided ya kwamba kura yake itaenda kikapu mo. This election that is coming, I want to assure you, Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, take it from me, speaking from the mountain. Hii kura ya mlima itaenda kikapu moja. One. Kama kuna mtu atataka kusimamisha hapa Murang'a atapata kura 15,000. Si ndio? Akisimamisha mtu hapo Kirinyaga apate 8,000. Akisimamisha mwingine, ile watu yote Ruto watasimamisha, tukijumisha hao tutawapatia 50,000. Alafu 7 million tupeleke kwa kikapu moja. That is the issue. That is why they are fighting me, because I am firm and I've talked to my people. Na hii watu wananisikiza. Nĩmũnjiguaga mũtinjiguaga? Eh? Hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Mwĩgito witũ nĩ ũrũmwe kĩ? Ngo itũ nĩ ũrũmwe kĩ? Twetĩkĩra kũgayũkanio tũkũnyagio ta mai ma therũ. Tũtingĩtĩkĩra. Mũgĩkũyũ, Mũmĩrũ, Mũembu na rĩu Mũikamba twĩ kĩndũ gĩkĩ na kura itũ tũgaikia gĩkabu gĩkĩ. Twaiguithania nũ? Twaiguithania nĩ Riggy G. Andũ othe magokĩra kanini na kanene 11 tũhũrĩre Riggy G kura. Nĩguo twaiguithania nĩ Kalonzo wa Musyoka 11 tukahũra gĩkabu kĩ. Twaiguithania nĩ Eugene gĩkabu gĩkĩ. We will not agree. And the people of this mountain are very intelligent people. Unajua Ruto vile alitudanganya na Biblia, akaona sisi ni wajinga, anafikiria sisi ni wajinga. Tumeerevuka. And let me say, Ruto is the last person kudanganya watu ya Mlima Kenya. Gũtirĩ mũndũ ũgatũhenia rĩngĩ. Okire na kĩrĩkanĩro agĩtũhe. Wale wanafikiria ati wanaweza kuja hapa wapitie mlango ya nyuma, ati wadanganye watu ya mlima vile Ruto walitudanganya. Sahau. Mtu anataka kuja hii mlima upitie mlango ya mbele. Hakuna mtu atapitia kwa dirisha kama Ruto. Alitudanganya na Biblia. It is not possible. This mountain will join the rest of Kenyans to send Ruto home. Na sisi tuko tayari. Na mumenye andũ aitũ mathĩna marĩa tuonete nĩ tondũ twathire ũhiki na ngari ene. Nĩguo Twakinya rũĩ tũkĩrwo twĩke atĩa? Rĩu nĩ twĩkunyĩte kĩ? Tũtingĩcokia hara karĩa gekire atĩa? Ningĩ tũtingĩrĩa matahĩko. Nĩguo twĩna ngari ĩmwe ya rũrĩrĩ, kĩama gitũ, nyũmba itũ, gĩtagwo atĩa? Hau. Ĩyo nĩyo ngo ya rũrĩrĩ. Ũcio nĩguo mwĩgito wa rũrĩrĩ, atĩ ũrĩa gũgathiĩ kĩama kĩu nĩkĩo kĩroraga maũndũ maitũ na kũhakikisha gũtirĩ mũndũ ũgathaka na ithuĩ kana atũnyarire ũrĩa tũranyarirwo. Koguo inyuĩ mũkire ki, mũkire ki na mũtikarie. Na mbe nĩgetha ndaigua nĩ waria wega mũno, rĩu nĩ ũkĩte wega. Nĩguo aini aitũ, kĩheo kĩu Ngai amũhete mũkĩhũthĩre gwaka nyũmba itũ, ti kũmĩmomora. Mũtikainagĩre andũ arĩa manyitĩte nyũmba itũ mĩgwate, andũ arĩa matuĩte nyũmba itũ ngombo mũmainagĩre. Inai nyĩmbo cia kũgitĩra nyũmba yanyu na gũtũtara na gũtũnyitia mburĩki cia ngoro na gũtũruta stress. No gũtirĩ hĩndĩ mũngĩũka mũinĩre ũrĩa ũtũhete stress atĩ nĩ stress mũratũruta. Koguo aini aya mamũkĩrwo na maiyũkio nĩ ciana citũ, nao maikare na nyũmba itũ, manyitane na andũ arĩa angĩ, tũgitĩre nyũmba itũ ndĩkanone thĩna. Na mimi nimemuuliza kiongozi wetu Kalonzo Musyoka, si huyu ni cousin wetu? Hi cousins, hi kuzo. Mimi nimemuuliza kiongozi huyu wetu hapa Ithanga, MCA Mkamba, naomba, sitaki akuwe peke yake katika assembly. Tunataka Mkamba hapa Ithanga tumpatie tikiti ya DCP, achaguliwe pamoja na kazini zake, tutembee pamoja, so that our integration between the two communities is practical and real. Kati kwa mukwenda tunyitane, and nobody ataingilia familia yetu ya Wakamba na watu ya mlima. We are one thing. Nĩ tuthiĩte hathara nene mũno nĩ kwaga gũcira na Ikamba, na rĩu Ikamba rĩgathiĩ hathara nĩ gũikara rĩrĩ riki. Rĩu nĩ tũhĩgĩte tũgacokanĩrĩra family twaragie maũndũ maitũ, na niĩ ndenda mũnyitane, mwendane, mũikare mwĩ kĩndũ kĩmwe na mũtikamake. Na mũgĩkũyũ augaga gũtirĩ mbura ĩtekaga atĩa, gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Bona twendane na tũtigetĩkĩre kũgayũkanio, na andũ arĩa maratũgayũkania nĩ tũmoĩ. I have seen a very deliberate effort online, people who pretend to be the united opposition, but they are Kasongo people trying to divide this community, but they don't know this community. They are lost. They don't understand us. Just like the way Ruto does not understand this community, they also don't understand this community. So sisi watu ya mlima tunatafuta marafiki Western, Coast, Nyanza, kila pahali Rift Valley. Tunataka tuishi pamoja kama Wakenya. But for us to do that, we must first be united as a people. Nimefika hapa, unajua mimi ni mtu ya kusikiza ground. Nikaambiwa iko mama moja cousin wetu wa hapa Ukambani, anaitwa Nyina wa Kanini. Familia yake wamepata shida, wameshindwa kuzika mwili for a long time. Mumechanga, mumekwama. Si mnajua huyo mama? So nimeambiwa imebaki 150,000 ndio hiyo mama azikwe. Na sasa vile tumefika hapa, hiyo pesa mimi nitatoa ndio tusaidie jamii so that they can deal with the pain of death other than the pain of being unable to bury your own. It's very humiliating. Na hizi ndizo shida Ruto ametuletea. SHA is not working, masomo haifanyi kazi, hakuna kitu kinafanya. Sasa kila mtu amekuwa mtu ya kuhangaika na kufanya harambee, na hizo ndizo shida ambaye tunataka tumalize. Andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, nĩ mwajigua hihi? Nĩ mwajigua? Hinya witũ, hinya witũ, hinya witũ, mwĩgito witũ.
Ngo itũ kei tuikare twĩ kĩndũ kĩmwe na twendane na tũtigetĩkĩre kũgayũkanio na mũtikamake gũtirĩ mbura ĩtakĩaga. Maũndũ maya nĩ magũthira wa gĩthurano kĩa mwaka ũcio ũngĩ, na inyuĩ mũthure andũ ega a kĩama gitũ, mũcarie andũ ega. Twĩna apology ya Senator Nyutu, tũraririe nake hwaĩ Uganda na wakiri Mũrĩu mauga tũrehe ndũmĩrĩri ciao cia macakaya, nĩ mangĩendire gũka no me thabarĩ. Koguo ithuĩ nĩ twakena mũno kanisa, tumeshukuru sana, pole sana mchungaji wetu, utusamehe, tumeweka nyinyi sana sana, lakini mtusamehe tu, tunakaaga tu hivyo sababu sasa ndivyo hivyo hali iko sasa. Unajua tukipata hii watu hatujaonana siku mingi. Nĩmũkũgĩa thigũkũ njega. I wish you a Merry Christmas and a happy 2025. Thank you.